Mjomba. Mjomba.
Ah, mjomba. Mjomba huyo. Karibuni sana.
Haya, asante.
Karibu mkwe.
Hapa mjomba.
Salama tu mjomba, sijui wewe.
Safi. Shikamoo.
Marhaba. Za nyumbani?
Ah, si tu.
Ah, niambie.
Habari mkwe.
Salama tu, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Waga nikikuona moyo wangu nafurahi ujue. Ah, karibu mjomba.
Haya, asante. Sasa mjomba, swala lile la TV naona paka leo kimya. Alafu matokeo bado sijapata.
Mjomba, hilo swala ni jambo ndogo tu mjomba. Na waga kitu kizuri akihitaji haraka, sawa?
Sawa mjomba.
Na kingine mjomba, kumbuka nimekwambia mjomba, ingia kwenye himaya yangu. Hivi vitu vingine ni vidogo, tungekuwa unavifanya mwenyewe. Eh? Mjomba, unataka kupata tabu wakati msaada we mwenyewe unayo.
Kwa mjomba, na nikiingia mimi kwenye chama na mambo yatakuwa fresh.
Ah, mjomba, kila kitu kinakuwa yani safi kila kitu. Sawa?
Sawa.
Hebu jitahidi, mimi nitakufanyia kazi. Kila kitu kinaisha. Si unajua? Nipo kwenye kuwapangilia katiba ngumu sana hawa watu.
Sawa sawa. Hasa kwa leo mjomba, halina shida.
Ndio.
Niache nikukubalie.
Sasa kajifikirie vizuri sana. Sawa?
Sawa.
Kajifikirie mjomba. Mkwe. Pambana. Sawa? Kaza msuri. Nitakupa zawadi nzuri sana.
Sawa.
Ndio hilo tu mjomba.
Halina shida.
Fadhali shoga yangu nimekuona.
Niambie kipenzi changu.
Nipo.
Huu mguu ulikuwa wa kwako.
Aha.
Udugu. Hivi jambo aliyofanya mkuu kwa wewe unaliona lipo sahihi kweli?
Hajafanya hata vizuri.
Amemchukua mwanachama mpya akamuingiza katika hili kundi letu. Mkuu yaani nimemkiririka sana ndani ya moyo wangu.
Unajua shoga yangu itakuwa nini? Itakuwa na muogopo Samba.
Anamuogopa si bure.
Yaani mkuu nilimwamini basi.
Mimi sijamwamini tena na sitakuja kumwamini. Basi udugu, kwa vile umguli kwa kwako, tena nikusindikize kidogo. Mkuu Mizuna! Mkuu Mizuna! Kuwa makini kwenye kazi yako. Ungefanya kichwa cha sungura. Usije ukarudia tena. Tuondoke.
Mbona unajisahau sana afu mchana?
Mjomba bwana, unajua mambo mengi bwana, si wazee sisi.
Ndio.
Habari.
Salama, shikamoo.
Marhaba mjomba, mzima?
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Mkwe naye anasemaje?
Naye pia jambo.
Leo amekuacha.
Anafanya tu shughuli zake nyumbani.
Karibu sana mjomba.
Sasa mjomba, mimi sikuja kuchelewa. Ile jana nilikuachia hapa ile. Nimeenda nyumbani usiku nilivyolala nimefikiria. Mjomba, mimi nimekubali, niko tayari.
Eh?
Mimi nimekubali, yani niko tayari kuingia kwenye chama chenu.
Mjomba. Sawa. Ila sasa ninakuomba mjomba, kwa leo niache kwanza, nitakufikiria. Wewe nenda. Sawa?
Sawa mjomba.
Maana mjomba nimevurugwa sana. Yaani tena sana mjomba. Kwa maneno niache kwanza.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Sawa.
Sawa. Haya mjomba.
Haina shida mjomba. Sasa nisikilizeni. Nimewaiteni hapa kwa jambo moja tu, sawa?
Sawa mkuu.
Jana nilitoka mara moja, nilikuwepo na mkuu wa Rareo. Tulitoka tukaelekea kwa Samba. Sawa?
Sawa mkuu.
Badala ya kumwelezea matatizo yangu mkuu wa Rareo, akanambia kuwa hilo ni jambo dogo, usijali, mimi najipanga na silaha zangu. Nikamuuliza, je, nichukue alau bunduki moja hapa? Akanambia hapana, mimi ndo naongoza hapa la leo hii. Nikamwambia sawa. Tukatoka moja kwa moja mpaka kwa Samba. Tulipofika kwa Samba, mambo magumu, mambo makubwa. Hatimaye tumefika pale, tulinasa. Badala ya kunasa, Samba alitoka ndani na kuja kumkamata binti Lavu na kwenda naye ndani. Bila shaka Mwamvita mwenyewe ndo umekuja kuniokoa. Sasa nasemaje? Ninasema hivi, tuvae silaha kali.
Ndiyo mkuu.
Mwamvita, ninahitaji upambane katika wafanyakazi wangu wote. Mwamvita, nakutegemea sana tena sana. Sawa?
Sawa mkuu.
Ninachokihitaji Chuki, ninahitaji tumpoteze. Sawa?
Sawa mkuu.
Mwamvita, nitakupatia silaha, tena silaha kali. Sawa?
Sawa mkuu.
Mwamvita.
Ndiyo mkuu.
Hiyo ndiyo silaha niliyokukabidhi. Sawa?
Sawa mkuu.
Hiyo silaha niliyokukabidhi hawezi kukuchezea kinjambisi chochote kile.
Sawa mkuu, nakuahidi hii silaha nitapambana naye.
Sasa nilikuwa nawaiteni kuwakabidhi huo mzigo. Pambaneni sana. Sawa?
Sawa mkuu.
Mimi nitaenda kumwangalia binti Lavu nini kimemkuta, nitakuja kuwapeni majibu. Sawa?
Sawa mkuu.
Weza mkaondoka.
Muda kusema. Fika askari ujue.
Ziba, ziba hapo, ziba, ziba. Oa vipi sasa?
Wacha begi.
Oa, tuna muda wa kupoteza.
Oya, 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 sikilizeni kwanza, sikilizeni kwanza.
Tulia. Tulia kwanza wewe, tulia. Oa, sikiliza.
Oya, oya mchumba sana. Oya.
Tuna muda wa kupoteza, wewe tulia wewe.
Kala, kala, acha hizo, kala, acha hizo kwanza.
Oa, toa begi, toa begi, toa begi. Toa begi.
Acha hizo, achana naye kwanza.
Toa begi, tulia sasa, achana nazo nini? Tulia, toa begi.
Poteza hapo. Toa begi. Ah, acha ndani.
Oya wewe.
Washikilia watatoka hapo.
Hela hii. Wewe lete ndala hizo.
Sasa
Oh, chimba basi.
Oya, hizo ndala nimezimaindi. Oya. Gwanda, weka chini. Weka chini.
Wewe toa ndala za kwangu kwa nini wewe?
Ah, chimba.
Tembea.
Bado bado. Aya, makasha ni zamani. Wakacha waka.
Toa chapu, toa chapu bwana.
Oh, pesi basi.
Changamka.
Au bado tulisema dume hapa au vipi?
Oya, oya, oya.
Sifungue geti.
Changamka.
Toa kacha.
Na hiyo funguo naitaka. Hiyo funguo naitaka.
Oh, pesi basi.
Oh, na mume.
Changamka.
Kama una mume nimalize sasa. Tembea.
Kimbia.
Pita hivi.
Changamka.
Tembea, tembea.